Na uongozi wake katika maisha yangu. Leo nasimama mbele yenu nikiwa ushuhuda unaotembea wa ahadi zake kwa wamtumainio. Sikuwahi kujua ni kwa ukubwa kiasi gani Mungu anahudumia watu wake kupitia huduma aliyoiweka ndani yangu. Zawadi hii mlionipa ni uthibitisho wa kazi ambayo Mungu anaifanya ndani yenu. Wengi mmehudumiwa kwa nyimbo ambazo Mungu amekuwa akinipa. Wengine wamezaa watoto, wengine wameokoka wakampokea Yesu, wengine wameponywa magonjwa, watu wamehudumiwa. Nimejulishwa na waratibu wa shughuli hii kuwa michango imekusanywa kutoka ndani na nje ya nchi kwa Watanzania na wasio Watanzania. Mwamko umekuwa ni mkubwa sana, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Mimi sikuwepo mtandaoni kwa muda fulani, niliona nipumzike kidogo. Maana niliona fedheha imenipata, aibu imenipata. Nikajiona kama mtu ambaye hakuvaa nguo, nikaona nipumzike kidogo. Na nilipokuwa nimesamehewa nikaona nipumzike kidogo, lakini sikujua kama mnaniwazia mawazo mazuri. Sikujua kitu gani kinaendelea. Sikujua kitu gani kinaendelea. Ndio nikapigiwa simu nikajulishwa kwamba watu wanakutafuta huku, wana kitu chema. Kwa moyo mnyenyekevu kabisa, mimi pamoja na wale wote ambao wamekuwa wakihudumu pamoja nami, tunatoa shukrani za dhati kabisa kwenu nyote kwa namna kila mmoja wenu alivyoguswa kuisukuma mbele huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Mungu aikumbuke hii sadaka yenu, msipungukiwe kwa chochote katika maisha yenu. Mungu awajalie na awaandalie watu watakaosimama na kuwatendea sawasawa na wema mlioutenda katika huduma hii. Zawadi ya gari hii mlioitoa sio tu msaada kimwili, bali ni ukumbusho wa wema wa Mungu, na inanitia moyo kukaa zaidi madhabahuni pa Mungu na kuifanya kazi yake kwa bidii zaidi. Naomba pia niwashukuru watumishi wa Mungu wote walioko hapa na wale ambao hawakuweza kujumuika nasi kwa kuendelea kuniombea na kunitamkia baraka.
Kumbuke huduma alizoziweka ndani yenu katika jina la Yesu. Kipekee kabisa ninashukuru sana dada yangu Resti Bura kwa kuitika na kulibeba wazo alilolisikia ndani yake. Mungu asikupungukie hata kidogo dada yangu katika uhitaji wako. Nashukuru sana dada Lilian Mwasha kwa kushirikiana pamoja na kamati yote ambao mmefanya kazi hii, na dada Resti akiwa kiongozi amewatangulia mbele yenu kuhamasisha watu waweze kufanya kitu kwa ajili yao. Tunawashukuru sana kwa kujitoa kwenu na kulisimamia jambo hili kwa jinsi Mungu alivyowaongoza. Mungu aikumbuke sadaka ya kujitoa kwenu. Ndugu zangu, mmefanya kwa Bwana, mmefanya kuisukuma Injili mbele zaidi, mmefanya kumuinua Yesu Kristo. Hii ni mbegu mliyoipanda ikazae matunda katika maisha yenu kwa jina la Yesu. Nimalize kwa kusema asanteni sana, asanteni sana, na Mungu awabariki. Tumepokea na tunamrudishia Mungu utukufu wote. Nimepokea sadaka yenu kwa moyo, nimepokea kwa shukurani. Asanteni kwa kunikumbatia, asanteni kwa upendo wenu, asanteni kwa kuniombea, asanteni kwa kunitia moyo, asanteni kwa kunisaidia, asanteni kwa kunipa usafiri. Asanteni jamani, nawashukuru kutoka ndani ya moyo wangu. Naomba Mungu akawatendee mema. Huyu Mungu ambaye nikimwita huwa anaitika, hajawahi kunyamaza, hajawahi kukaa kimya. Mungu nikimwita anaitika, nikimwomba anasikia, nikimwomba anajibu. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 69, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamsaidia, kwa kuwa amelijua jina langu nitamtoa chini, nitamweka mahali pa juu. Tukaze kumpenda Mungu. Usikate tamaa, mtumishi mwenzangu, niko hapa kukutia moyo. Na wewe asubuhi yako inakuja, na wewe asubuhi yako inakuja. Usikate tamaa, Mungu atakukumbuka na wewe. Vumilia tu hizo aibu, vumilia tu, ni za kitambo. Asubuhi yako inakuja. Hata kama hauzai utazaa tu. Subiri tu, Mungu atakupa. Subiri tu, Bwana atatenda. Kwa wakati wa Mungu atakujengea na nyumba, atakusitiri Mungu. Mungu atakusitiri, atakutoa kwenye nyumba za kupanga, atakujengea na wewe nyumba yako. Mungu atakupa mavazi, Mungu atakuinua na wewe. Zamu yako inakuja.